Naam, nipo na Naam, ni siku nyingine tena wana HOTBIZ tumeamua kuwaletea update za kimichezo ambayo yanaendelea kurindima katika nchi mbalimbali, na nipo na moja ya mashabiki wakubwa wa Simba Sport Club, lakini pia ni afisa habari wa tawi la Mzinga, Bwana Mudi. Mudi wa Simba, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Kwema.
Habari ya asubuhi.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Sawa, unamshukuru Mungu. Lakini Mudi, tumeona kwa kuna tetesi zimeenea kama sio siku ya tatu, siku ya nne sasa, kuhusiana na uongozi wa Simba au tuseme kwa wawekezaji au mwekezaji wa Simba kusitishwa. Kuna barua imeenea sana kwa maana ya serikali au wenye mamlaka wamempa barua Bwana Mo kuhusiana na hili sakata la kwamba la uwekezaji. Kikubwa ni kuhusiana na uwekezaji. Unahisi haiwatoi kuhusiana na kuelekea katika mechi za kimataifa ambayo mnahitaji kufanya vizuri, hususan isitoshe kwamba mechi iliyopita mlifanya vibaya?
Mimi siku zote waga nasema Simba waga inavurugwa na serikali. Yaani ninaposema Simba inavurugwa na serikali waga namaanisha kwamba unajua mara ya kwanza wakati Mo anataka kuwekeza ndani ya Simba Sports Club, Mo aliomba hisa 51%, wanachama wachukue hisa 49. Sawa. Serikali hao hao ndo waligawa zile hisa. Wakasema haiwezekani. Mo chukua 49%, ni wanachama wa Simba Sports Club chukueni 51%. Mo akakubali zile 49%. Sawa, wanachama wakachukua 51%. Sawa. Serikali wakati inagawa zile hisa, hili hawakuliona? Iweje waje walionelewa ambapo Simba sasa anapambana ni kuhakikisha ni kwamba historia yake aliyoiweka barani Afrika inaendelea? Serikali ilikuwa wapi? Au ndo hujuma zinazoanza? Kwa sababu itafikia sasa sisi mashabiki uvumilivu utatushinda, tutaanza kuyatoa yaliyoko moyoni na utaratibu ni wa nchi yetu unajulikana. Sijui mnaelewa? Serikali hao ndo walogawa hisa hizi. Ni wanachama chukueni hisa 51%. Mo Dewji chukua hisa 49. Mo kakubali 49. Lakini ni walochukua hisa nyingi bado hawana pesa kuendesha klabu. Mwenye hisa ndogo ndo huyo huyo ambao anatoa pesa kuendesha nini? Ya kuendesha klabu. Serikali ilikuwa wapi kipindi hicho? Sijui mnaelewa? Kama serikali toka mwanzo ni wangeliona hili, wakalileta hili, Mo alikuwa hana shida. Kwa sababu wangeanzia mwanzoni.
Wangeanzia mwanzoni.
Kwa sababu dhamira ya Simba ya Mo ni kuhakikisha Simba inakuwa bingwa ni wa Afrika. Wanasema umoja ni nguvu. Kama serikali wangeleta hili toka mwanzo, hisa 49 zikagawika, si ndio? Haya yasingekuwepo. Kwa nini aje leo wakati Simba anapambana ni kufanya vizuri ni kimataifa? Kwa nini lija ambapo kipindi Simba ipo niko na wakati wa mgumu? Ina maana serikali ndio imeona leo. Serikali ilikuwepo kabla ya Simba. Serikali ipo. Sakata lile Mo kukurupuka tu na akujigawia zile hisa. Process zilifanyika na zilikuwa ndani hadi ni serikalini. Sawa? Umenielewa? Mpaka BMT zilifika. Sijui umenielewa? Wao wakakaa chini wakagawa zile hisa. Mo akakubali hisa 49. Simba Sports Club ni wanachama wakabaki na hisa 51. Ina maana wanachama ndio ni wenye hisa nyingi. Kimaswala ya biashara mimi sijui sana, sina utaalamu sana, lakini mwenye hisa nyingi ndo anatakiwa awe anaendesha masuala yote.
Na mwenye hisa nyingi hapo ni wenye mamlaka.
Ni wenye mamlaka ambao ni Simba Sports Club. Tujiulize sisi ambao ni wanachama wa Simba Sports Club, tuna pesa kuendesha klabu? Pesa hatuna. Mwenye hisa ndogo ndo anaendesha nini? Anaendesha klabu. Huyu ni mwenye hisa ndogo, leo tena mnaenda kumwekea vikwazo. Serikali mlikuwa wapi? Kama mna mipango yenu dhidi ya Simba, semeni tujue. Sijui mnaelewa? Kwa sababu haiwezekani, yani leo ambapo ndani ya misimu minne, sawa, tunapambana ni kutafuta ubingwa wa Tanzania, tunaanza kukaa vizuri, njia inaanza kutengenezwa, sisi ni kwa mabingwa, mnakuja na mambo haya. Sijui mnaelewa? Mara ya mwisho Simba anafanya vizuri, Mo Dewji alikuwa mwenyekiti wa Simba Sports Club. Ndo mara ya mwisho Simba Sports Club inafanya vizuri. Mo Dewji anajitoa ndani ya Simba kuwa mtu mwanachama tu wa kawaida wa Simba Sports Club. Sijui umeelewa? Sisi tuna struggle ndani ya misimu minne mfululizo. 12 13 anachukua Azam.
13 ni 14 wanachukua watani. 2017 18 Mo Dewji anarudi. Anarudi kama mwekezaji. Process kabla haijaanza tayari yeye alishaanza kuifadhili Simba. Mpaka process zinakuja, serikali wanagawa hisa, Mo anachukua hisa 41, wanachama wanabaki na hisa 51. Mo anaanzia pale ni kwenda mbele. Misimu minane mtawalia tunafanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa. Huu tunakwenda ni msimu wa 9. Sijui umeelewa? Serikali ilikuwa wapi?
Unamaanisha wanataka waharibu furaha yenu ambayo mnataka muitengeneze sasa, au ambayo kwenye yani mnaelekea kwenye furaha sasa kutokana na misimu kadhaa kukosa hiyo furaha.
Hili ndio serikali wanalolitaka. Na shida kubwa wanashindwa kuweka wazi. Yaani shida kubwa ni kuhakikisha kwamba Simba inaporomoka. Alafu timu yao pendwa inaenda kukaa pale juu, ndio malengo yao.
Tafsiri yako kwa asilimia kubwa ya wenye mamlaka ambao ni serikali, unamaanisha kwamba asilimia nyingi ni
Iko wazi, iko yaani uzuri wa bati waga hawajifichi. Uzuri wa bati waga hawajifichi, na kama misaada wanatoaga ya wazi. Sijui umeelewa? Sisi misimu minne mtawalia tunafungwa na nyuma mwiko, hatufungwi kwa mpira uwanjani.
mnafungwa kwa nje.
Refari alishapewa maelekezo kachezeshe hivi ndo anachokuja kukifanya.
Refari achezi, anachezesha.
Ndio refari ndo hakimu wa mwisho, ni sawa sawa na mahakama. Jaji akishagonga muhuri miaka 30 no doubt. Sijui umeelewa? Yeye ndo anakamata sheria 17 za mpira ndani ya dakika 90. Sijui umeelewa? Akisema goli goli, penati penati, so goli so goli, imeisha. Nyuma mwiko hakufungwa goli hapa. Refari akusema offside, ile offside ni mechi ya juzi, kwa sababu yule ndo hakimu wa mwisho. Sijui umeelewa? Kwa sisi mambo tunaofanyiwa, hatufanyiwi mambo ya kuijenga Simba, tunafanyiwa mambo ya kuikandamiza Simba Sports Club.
Na Mudi labda nikuulize kitu kwa sababu ni moja ya mashabiki ambaye uliomba saa kama kuna uwezekano wa kufanywa mkutano, kama kuna uwezekano wa kupata mkutano ili mtoe madukuduku yenu mkipata mkutano. Na fursa hiyo nadhani uongozi umeusikia, na tuna mkutano siku ya kesho nadhani tarehe 30 pale Diamond Jubilee kama nitakuwa sijakosea. Wewe kwa upande wako kabla ya huo mkutano sasa umepata nafasi leo, umepata fursa leo hii ya kuishauri labda bodi ya Simba au uongozi wa Simba, ungeushauri kitu gani kuelekea katika hichi ili sakata linaloendelea sasa hivi?
Kwa kwanza ili sakata halitengenezwi na wana Simba. Ili sakata linatengenezwa na watu wako nje ambao kuna watu wao wanataka kuwachomeka mle ili kuwa mamluki ni kuihujumu Simba Sports Club. Ndio propaganda zote zinazotengenezwa.
Kuna watu wanatakiwa waingie, sio wameingia.
Kuna watu wanatakiwa, sio wameingia, kuna watu wanatakiwa waingie. Yaani hii sakata la kusema sijui mwekezaji wawe watatu au wawili ni watu wao ambao wanataka wawaingize mle kuja kuihujumu Simba Sports Club.
Lakini nani Ahmed Ally alinukuliwa akisema kuwa kuna jasusi humu ndani yetu, jasusi ambaye anatoa info zetu. Hili labda wewe kwa upande wako auhisi kwamba inawezekana kwa moja ya kirusi kilichoingia ni huyo jasusi ambaye anatoa info za ndani kabisa kwa hapo upande wa pili?
Yaani mamluki yoyote anaokuja ndani ya Simba anatoka serikalini. Mamluki yoyote anakuja ndani ya Simba Sports Club anatoka serikalini kwa oda maalum, kwa maagizo maalum, nenda kafanye hivi.
Na wana Simba wenyewe hilo mnalikemea. Hamulitaki.
Sisi, mimi narudia tena, Simba katika mpira wa Tanzania, Simba ni yatima. Simba ni yatima. Sijui umeelewa? Kwa nini Simba ni yatima? Simba ndio klabu ambayo haina msaada wowote na viongozi wote serikalini. Machoni na midomoni ni wanakwambia sisi timu zote ni za kwetu, lakini mioyoni mwao wanazisaidia klabu zao. Sijui umeelewa? Mimi nakurudisha nyuma, Simba alizuiwa kufanya mazoezi pale. Sijui umeelewa? Baada ya Simba ni kufanyiwa ni kuzuiwa, Simba aligoma hatuchezi. Umenielewa? Simba aligoma hatuchezi. Baada ya Simba ni kugoma, bodi ya ligi wakatoa tarehe ya mchezo tarehe 15 inabidi dabi ichezwe. Sawa? Nyuma mwiko akagoma. Sawa? Baada ya kugoma waliitwa Ikulu. Tarehe ya mchezo kuchezwa imepangwa Ikulu, haikupangwa na bodi ya ligi. Ambapo kama bodi ya ligi wangesimamia misimamo yao, Simba alikuwa anapewa pointi 3.
Mvutano, lakini kulikuwa na mvutano, ilibidi wenye mamlaka kwa maana wakubwa waingilie kati.
Mkubwa nani?
Mpira wetu ni mpira ambao unaingiliwa na serikali, ila wanajificha kwenye vivuli, hawataki kuonekana. Baada ya tarehe ile kutoka, niambie ni kiongozi gani wa bodi ya ligi au kiongozi wa TFF alotoka akatamka ni kwamba mechi ni tarehe fulani? Yupo?
Mudi, tuweke nukta hapo, nadhani majibu wanayo.